Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And now guys, tumesikia that Bravo amesema that ataacha mpaka ile siku Senior Dave will bow down, hainue mikono aseme "Bravo, you are the king." I rebuke that spirit of Senior Dave surrendering na kusema that "Bravo, I respect you." Hiyo tunaikemea in Jesus name. Na alilipa 300, 300,000 ndio Fredi aweze kurogwa, ndio Fredi aweze kuwa mwenda wazimu, na hiyo pesa ilikunywa maji hivyo, sababu saizi our Fredi is okay. And so far as we believe in a living God, we believe kwa Mungu mwenye huwa achukui hongo. We believe kwa Mungu mwenye nguvu zote. Bravo, hata kama utapeana billion, we don't care. Na hakuna kitu ambacho utafanya kitatushida. Umesema that wewe tu ndio ulimake Senior Dave akapelekwa Lamu. Saizi yako wapi? Ako Nairobi. Wewe ndio umetumana Fredi akarogwa. Saizi Fredi ako sawa. So I think atawaste pesa mingi sana akijaribu kukimbizana na wao. Na kitu yenye imenifurahisha ni ati anafanya hivi vyote so that the team of Senior Dave hawataweza kufika Zanzibar. That means anawaogopa. Wao wako na Mungu tu, hawana hizo pesa zote za kutupa za kupeana ongo. We unatoa dhabihu kwa shetani, mnaenda mnaweka kwa pot, mnamwagilia damu so that mtaweza kusambaratisha maisha ya watu wengine. But what I can tell you, Bravo, Nebuchadnezzar was there. Nebukadnezar alikuwa na kiburi kama chenye uko nacho. Alikuwa anajiona yeye ndiye mwenye mbingu na nchi, mpaka ile siku nguvu za Mwenyezi Mungu zilimfanya akakula nyasi, na haikuwa uchawi, zilikuwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ile siku Nebukadnezar alijua who is God. Hiyo ndio ile siku Nebukadnezar alijua that the powers of God can never be shared with any other power. So you are the Nebuchadnezzar of today. Kiburi yako tunaiona sana. You endelee tu kuwaste pesa, hata kama utaweza kununua Kenya mzima upeane ongo kwa wachawi, we don't care. Lakini hakuna siku itawahi fika Senior Dave akakuinamilia, maana anamwamini Mungu. Hakuna mahali utawahi ona Senior Dave mkipingana na yeye kwa wachawi. Sababu mchawi wake ni Mungu, mwenye nguvu zote ni Mungu, na huwezi pingana na Mungu. Hakuna siku itawahi fika binadamu akamshinda Mungu. Wewe ni binadamu, kiumbe kidogo tu, kiumbe kidogo tu mbele za Mungu. If God can say right now, utalala fiti 6 ndani, hivyo ndivyo itafanyika. Hautajua kile kifo kitatoka wapi, hautajua hata kama ni ajali itatoka wapi, sababu Mungu akikupea chance, haone umeshindwa, aone ile chance hutaki kuitumia, hata Mungu wetu huwa anaachilia mtu. Ni vizuri tumesikia ukisema that wazuiliwe kabisa wasifike Zanzibar, na sisi sasa tunaomba kabisa mpaka to make hiyo sure hiyo Zanzibar wamefika. So we fanya kazi yako ya ubure hapo, jigambe na uchawi wako mkiwa na the Madam OCS, lakini you are doing nothing. The team of Senior Dave, I think mmesikia Bravo amesema Madam OCS atumie nguvu zake awagonganishe vichwa, msiwahi sikizana. Tulisikia wakisema wagonganishe mafansi vichwa ndio tuache kufuatilia Senior Dave na tuache kumsikiza. And I claim that we are going to follow Senior Dave and listen to Senior Dave and love Senior Dave in Jesus name.
We rebuke the spirit of confusion. We rebuke the power and the plans of the devil in Jesus name. Mungu wetu atasimama na atapigana hiyo vita, sababu Mungu wetu ako na ushindi. Mungu wetu ako na ushindi wote. Nyinyi ni kiburi tu mbele za Mungu. So guys, ni vizuri wametupa siri, wanajitoa polepole, wanafikiria ni werevu, lakini wanajitoa polepole. Hatukuwa tunajua Madam OCS kama ni mchawi, lakini saizi sijui ile kazi yenye amepewa ataifanya akiwa wapi, sababu hakuna mtu mwenye atataka kumkaribia, na kama watakaribia Senior Dave atakaribia Freddy, atakaribia Elvis, watakuwa kwa maombi. So guys, they are giving us the secret, na sisi hatuachi kuomba. Na guys, hata kufanyike nini, tunasimama na Mungu, tunasimama na kusema tunapigana hii vita pamoja na Senior Dave. Hata ukisikia ni kama umeanza kumchukia, hebu kumbuka vyenye amesema, atawapiganisha vichwa mpaka wa make sure that watu wameacha kusikiza Senior Dave. And we rebuke that spirit back to the sender in the mighty name of Jesus. We know that Mungu wetu hajalala. Mungu wetu hajalala guys. So acha tuone kiburi yao itafika wapi. Labda soon tutawaona wakikula nyasi kama Nebukadneza. Nebukadneza aliikula 7 good years mpaka akatii. Hata wao tunajua watatii. Guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.